Karibu kwa taarifa zetu. Happy New Year. Mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Njoki Chege. Uhaba mkubwa wa dawa unashuhudiwa katika hospitali ya Mbagathi hapa Nairobi, huku sasa wakazi wanaofika kutafuta huduma katika hospitali hiyo wakilazimika kununua dawa kwenye maduka ya kibinafsi. Ziara ya runinga ya Citizen kwenye hospitali hiyo imebaini kuwa hata kina mama wanaojifungua na wanaohitaji dawa maalum kuwawezesha kujifungua hawapati dawa hizo. Kadzo Gunga anatufungulia Nipashe jioni ya leo.
Mjadala uliozuka katika mtandao wa kijamii wazi kwamba wengi wamekerwa na hali iliyoko katika hospitali ya Mbagathi, ukosefu wa hata dawa za kupunguza maumivu. Na mapema leo tukafika katika hospitali hiyo ya Mbagathi kwa usiri, tukawauliza waliokuwa wamefika katika hospitali hiyo kutafuta huduma za matibabu. Mama huyu akiwa na mwanawe mkononi akisema yuko katika harakati za kwenda kujinunulia dawa aliyoandikiwa.
Sasa sijajua dawa kama watakuwa nayo. Hiyo nayo walikuwa wanatumanisha kila mtu.
Tukaelekea kutafuta palipo na huduma za kutoa dawa. Wa kwanza huyu akawasili na kijikaratasi chake mkononi, anarejeshwa na kuondoka bila ya dawa. Wengine hawa na mtindo ukawa huo huo. Tukasadiki, ila tulitaka kujua hali ni ipi kwa mama aliyefika na uchungu wa kujifungua.
Nilikuja jana Mbagathi, nilikuja saa 12 asubuhi. Tukashinda huko. Nilikuwa nimeleta msichana wangu kupata mtoto. Masaa ya saa 8 hivi tukaambiwa twende tukanunue dawa. Nikakuja nikanunua dawa ya 400 ya kufanya ndio njia nini ya mtoto ifunguke.
Na dawa nyingine zote zilizohitajika alitumwa nje hadi vipimo.
Nikatumwa hiyo saa 10 Kenyatta, nikapime damu. Nikaenda nikapeleka damu, inakaa masaa 2 kutoka vipimo 2400. Nikauliza tu nasi mmoja tu, nikamuuliza mbona madawa tunaenda kununua nje, wakaniambia hakuna.
Fununu zikiarifu kwamba imekuwa kawaida sasa kwa wagonjwa wanaofika katika hospitali ya Mbagathi kujinunulia dawa. Kisa na maana ikiwa ni deni ambalo serikali ya kaunti ya Nairobi haijalipa wanaowapelekea dawa hospitalini KEMSA. Lakini gavana wa Nairobi Mike Sonko anasema hakuna lililoharibika.
We pay KEMSA 30 million every month to supply madawa kwa all our county hospitals. So those are just, I think, some of the tactics used to divert attention of whatever we are raising here.
Lakini kisunzi kilichoko cha ni lini wenyeji wa Nairobi wanaotegemea hospitali ya Mbagathi kwa huduma za afya watapata mambo yakiwa shwari. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.